Shy for you and a very big good morning, good evening, good afternoon, good. It's depend with where you are. I hope that God is good for you. Amekupatia uhai, amekutunza, amekulea, amekuwezesha kufika mahali hapo ulipo kwa sababu ya wema wake na huruma zake na fadhili zake ambazo zinafanya kazi katika maisha ya mwanadamu. Basi endelea mbele kumtumaini na kumngojea na kumsubiri na kumtumikia. Maybe amesha kuinua, maybe unangojea kuinuliwa, maybe unaomba neema na utukufu wake ifanye mambo makubwa zaidi ya yale ambayo mwanadamu hawezi akafanya. Just continue, wait upon the name of the Lord and God is faithful. Atakutoa na atakusaidia, manake mkono wake sio fupi isije ikazuia kuokoa. That is what he says in his word, ya kwamba nijaribuni muone kama sitaokoa, manake mikono yangu sio fupi ama haikuzuiliwa isiweze kuokoa mtu. So I'm here to assure you that God will rescue you. Mungu atakuokoa na kujalia neema ya kuwa mahali ambapo moyo uwe wako unahitaji kuwa. Somo letu tunatoka katika kitabu cha Act of Apostle ama Matendo ya Mitume in the book of King James chapter 12 verse 16. And the word of God said there, lakini Petro aliendelea kugonga langoni, na walipofungua lango na kumwona Petro walistaajabu sana. Petro aliendelea kugonga langoni, kumaanisha kwamba hiyo sio kugonga kwake mara ya kwanza, sio kugonga kwake mara ya pili, mara ya tatu. Alikuwa amegonga gonga, but these people hawakukuwa natarajia, watu hawakukuwa naona kama Petro anaweza kutoka pale gerezani. Hawakukuwa wanatarajia kumuona tena. Yani walikuwa wame lose hope. Una vitu ambazo inaweza kufanyika ndani ya maisha yako mpaka ubaki kama mtu mwenye ame lose hope, ukuwe hauna matarajio. Hawa ni watu ambao walikuwa katika maombi, lakini haionyeshi kana kwamba wako kwa maombi, haionyeshi kana kwamba wako na imani, ijapokuwa naomba, ijapokuwa wanaomba sana, lakini baada ya Mungu kujibu ombi ambao walikuwa naomba, bado walikuwa naona kana kwamba hii inakuwa kama ndoto tu, haiwezi kuwa real. Oh my God, oh my Father, there is some couple of situation that you are in. Mungu anaenda kukutoa ibaki kuwa kama ndoto tu, hata we mwenyewe hautaamini kama ni real. Listen, these people are there praying. Walikuwa naomba ili Mungu afungue mtumishi wa Mungu, mtumishi wake anayeitwa Peter aliyekuwa amekamatwa na kutiwa mbaroni. Lakini Peter hata kama alikamatwa na kutiwa mbaroni, haikukuwa mwisho wake. Watu walikuwa wanafikiria ni mwisho wake, lakini Mungu alikuwa anajua kazi zake bado lazima iendelee kupitia mtumishi wake Peter. Mimi sijui vile ambavyo watu wamekuona, sijui nini ambacho wanachokifikiria, sijui nini ambacho wanachokidhania, lakini wache wakidhania ama wakifikirie, kwa sababu hiyo ni mawazo na madhanio yao ama mafikirio yao. Walikuwa wanafikiria kwamba Peter hawezi toka mahali pale gerezani. Mpendwa, hebu nisikilize. Yes, there is some scenario, there is some couple of situation that you are in, mpaka we mwenyewe hauwezi ukafikiria kana kwamba unaweza ukatoka. Maandiko inatuambia ya kwamba Petro akabisha langoni, na alipoendelea kubisha wakafungua, wakastaajabu, ametoka aje? Yes, hata wewe mahali pale uko, I may not know what you are going through, but I am here to tell you, utatoka paka watu watastaajabu, watu watashangaa umetoka namna gani? Manake wema wa Mungu na utukufu lake linaenda kukuinua na kukutoa katika scenario hiyo, na kukutoa katika dhiki hiyo, na kukutoa katika kitanda ya magonjwa hiyo, na kukutoa katika kufedhaika hiyo. Yes, umefedhaika muda mrefu, mpaka ukipita kwa watu unakuwa kama wewe ndio maneno, unakuwa kama wewe ndio ajenda. Watu huwa wanakusungumuza, lakini wacha wakusungumuze tu.
Let them talk, manake wamepewa vinywa vya kuongea, ijapokuwa wakikuongea hakuna kitu yenye wanakuja kuchukua kwako, hakuna kitu yenye wanakutoa. Kile ambacho huwa wanakutoa tu ni tabasamu na amani. Moyo wako hata wewe itatembea ikifadhaika, lakini there is God in heaven ambao atafanya mambo, atawastaajabisha, atawashangasha. Wakati ambapo Peter alipokuwa anabisha mlango, hawa ni watu ambao walikuwa naomba ili aweze kufunguliwa, na kama hawa ni watu walikuwa naomba ili Peter aweze kufunguliwa, walikuwa naomba, walikuwa katika ushirika, ndio walistaajabu ametoka. Wewe unafikiria wale ambao ni enemy zako watastaajabu namna gani watakapoona kwamba Mungu amekutendea, Mungu amekutoa, Mungu amekuhifadhi, Mungu amekuinua na kukutoa katika vitu vya aibu, kukutoa katika vitu vya ufukara na umaskini, utaabika na kufadhaika, ukutoa katika kitanda magonjwa. Najua kuna vitu vingine ambazo sometime unaweza ukapitia. Una ndugu mmoja alija akaniambia ya kwamba kuna mtu fulani ambao ni mgonjwa, unapaswa kuenda kumombea ama kumtembelea, kwa sababu kwa muda mdogo ule hatuoni akisurvive, lakini ule ambao walikuwa nasema hawezi survive, Mungu alimsaidia na akasurvive mpaka siku ya leo ako hai. Mimi niliona kuishi kwake, mimi niliona kuendelea kwake, mimi sikuona kuangamia. Lakini hao walipomtazama kule nje, waliona kuisha, waliona kufadhaika, waliona aibu. Ninajua hata wewe watu wakikutazama, una kile ambacho wanaona kwako, una aibu wanaona kwako, una vile wanasema utaisha, una maongeo ambao wanaongea. But you stand with God and trust in God. Stand with God and trust in God. Manake Mungu atafanya jambo. Una mambo Mungu anaweza akafanya maishani mwako, wanadamu wakabaki wanashangaa. Hivyo ndivyo jinsi alivyofanya wa mtumishi wake, wakabaki wanashangaa hata baada ya kumuona ya kwamba ametoka pale gerezani. Walipofungua mlango wakastaajabu, manake hawakukuwa na tarajia. Hata wewe kuna vitu ambao watu watarajii ya kwamba inaweza ikafanyika kwako, hata wewe mwenyewe hautarajii. But don't kill that believing, don't kill that hope. Just continue call and collect that faith inside you and believe in God. Manake wakati wa Mungu sio wakati wetu, muda wa Mungu sio muda wako. Endelea kumngojea na kumuamini tu. Mwambie Bwana, njoo ukanipanguse, njoo ukanivute machozi hii, njoo ukanihurumie, njoo ukanitetee, njoo ukanipiganie, njoo ukanionyeshe wema wako, fadhili zako na utukufu wako, ukanisimamishe, nishuhudie ukuu wako. Weli unaweza ukashuhudia ukuu na utukufu wa Mungu ambazo huwa anatenda kwa wale ambao wanaomwamini, kama alitenda kwa huyu mtumishi ambao watu hawakutarajia kwamba watamuona tena. Hata wewe wanatarajia kana kwamba hautaweza kuinuka tena, hawatakuona tena. Umaskini itakumeza, tabu itakumeza, utafadhaika siku zote, utaishi katika nyumba za kupanga siku zote, utakaa katika aibu siku zote, utatembea na miguu siku zote. Just tell them that is not your portion. Hata we Mungu anakuletea magari huko ng'ambo, atakupeleka, atakufungulia milango, atakutoa katika kitanda ya magonjwa, atakuinua na kukuponya, nawe usimulie matendo yake makuu, akutoe katika hiyo fukara na umaskini, akupatie utajiri na mema ambayo inaweza ikakusimamisha. That why I sent me here to tell you that fear not, usiogope, because the plan of God is not our plan. Upendo la Mungu ni pendo la ajabu. Una jambo anaweza akatenda kwa sababu amekupenda, haijalishi kile ambacho wanachokiongea. Let them talk and trust in God. Maandiko inatuambia Petro akabisha, akabisha, akabisha.
Walipofungua akastaajabu, akasema, umetokaje? Hata wewe watastaajabu ya kwamba umetoka namna gani, mahali ambapo wakukuwa nafikiria unaweza ukatoka. Ugonjwa ambao walikuwa nafikiria inaenda kukumeza, umaskini ambao walikuwa nafikiria inaenda kukumaliza, utajiri ambao walikuwa nafikiria kwamba uwezi ukapata, umepata namna gani? Mungu amekuinua namna gani? You just be humble. Don't worry what judgment of people is saying. Just worry what God is saying, because the hand of God is not the hand of men. Hiyo itakuinua na kukuweka mahali ambapo unapostahi. Neema yake na utukufu lake likufungulie milango. Mara yako ya kwanza to join in our YouTube channel, karibu sana, na Mungu akujalie neema ya kuunderstand his word, utukufu wake na fadhili zake, kupatie kila ambacho moyo wako inachotarajia ama inachotafuta kutoka kwa Mungu, kwa sababu kila amtafutai kwa bidii atamuona. Maandiko imetuambia mkono wake sio fupi isije ikatuokoa. So lazima itakuokoa, lazima itakutetea, lazima itakupigania. So karibu sana na utukufu lake likufungulie milango. Make sure that you subscribe to our YouTube channel, comment, like and share for each others, ili wakati ambapo Mungu anapotujalia neema kuupload this video iweze kuwa inafikia moja kwa moja. Make sure that you like, comment and share, subscribe to this channel. Neema ya Mungu na utukufu lake likupiganie na baraka zake zikufungulie milango. I wish you all the best. Neema yake na baraka za Bwana siweze kufanya kila ambacho alichofanya kwa mtumishi wake Petro, watu wakabaki wanashangaa, hata kwako wabaki wakishangaa. In Jesus name, amen and shalom. Shalom, bye bye.